Barakatuh. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika halka ambayo tuendelea nayo, unwani ambayo tulianza katika wiki iliyopita, tulisimama kwenye unwani inayosema ma yajibu ala alhadhirina ba'da mautihi, yale mambo ambayo ni wajibu kuyafanya kwa wale ambao wako hadhir, wako yale maeneo ambayo yule mwenzetu katika iman ametoweka tayari, ashatangulia katika rahmati za Allah tabaraka wa taala. Na tulitaja mambo mawili. Jambo la kwanza tulitaja swala la kumwombea dua yule mwenzetu, alafu jambo la pili tukataja masaili ya kumfinika yule aliyetangulia. Na ilikuwa tuje tuyaeleze zaidi pindi tutakapoingia katika mlango wa kumwosha na kumkafini, lakini kuna vitu vya ziada twaweza kuvitaja, alafu tukaenda katika nukta ya tatu leo hii insha Allah taala kwa haraka haraka. Wanachuoni wanasema vile vile baada ya kumwombea dua na tushamweka nguo yake, ikiwa yule aliyefariki dhalika almayita, wakati wa kufariki kwake alikuwa amefungua mdomo, utatafuta njia ya kumwezesha kumrudisha ule mdomo wake. Na tatbiqia, vile wanavyofanya watu, la yukhalif, halipingani. Mara nyingi huwa unawakuta watu wanamfunga kwenye kichwa chake kitambaa ili kuzuilia kwenye kidevu chake na utosi wake kubana ule mdomo. Hilo ni jaiz, waweza kufanya hivyo. Na pia isitoshe, nukta nyingine, unaweza pia kutumia mafuta kwa ajili ya kumkanda ikiwa amekauka ule mwili wake. Mara nyingine mtu anaweza kufariki baadaye, watu hawakuja kwa haraka kuja kumwangalia, ikawa viungo vyake vimekauka. Ni sawa kumweka vizuri katika njia ya kumkanda kwa mafuta yoyote. Unaweza tumia mafuta ya nazi, unaweza kutumia mafuta ya simsimu, unaweza kutumia mafuta ya habatu sauda. Alhasil kwamba ni mafuta ambao unaweza kumfanyia masaji, eh? Kama ulivyokuwa unampenda akiwa hai, unatakiwa umpende ndugu yako vile vile ikiwa ashaondoka, hayuko kwenye uhai. Ndugu zangu katika iman, nukta ya tatu ya leo insha Allahu taala, ulama wanasema an yuajjilu, watu wafanye haraka, bitajhizihi, katika kumwandaa yule aliyefariki, wa ikhrajihi, na kumtoa kumpeleka kwenye makaburi yake, baada bayanuhu au baada bayanihi, baada ya kubainika kwamba ni kweli fulani amefariki. Na hapa tunafundishwa masala ya kitaaluma, kufahamu kwamba mtu amekufa kweli ama hajakufa. Isiwe mtu amezimia, na katika kuzimia watu wa tofauti. Kuna watu wakizimia hata kuhema hawahemi, wacha kuhema, nyoyo hazigongi kabisa. Kwa hivyo inatakiwa kuwe na mtu ambaye ana uwezo wa kumchunguza yule mtu, hata kama inawezekana kumuita daktari aje amfanyie taftishi ili amchunguze kwamba ni kweli ni hakika amekufa. Manake sharti idha bana bimautihi, kile kifo chake kibainike kweli. Hii ndiyo tulivyofundishwa na sheria yetu. Isije tukafanya haraka kwa kuwa tunataka kufata sunna za Mtume na tumeambiwa tufanye haraka. Mtu amezimia, una uhakika, hujamwangalia vizuri, jamanini huyu tayari kadha kadha kadha, tukaja tukawadhulumu ndugu zetu kwa kuwazika wakiwa hai. Wanasema ulama, aandaliwe na afanyiwe haraka katika kutolewa nyumbani kwake ambako si asili, apelekwe nyumbani kwake kwa asili. Na haya ulama wamestadili na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni muttafaqun alayh, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kuna magumzo hapa ama ni vipi? Tuende na somo moja jamani. Asema Mtume, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kulipeleka jeneza. Fa in kana salihan, ikiwa yule mwenye kuzikwa ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha, ni bora muwe haraka kuitanguliza jeneza hiyo huko. Katika riwaya nyingine ya hadithi, yule aliyekufa, yule maiti ikiwa ni mwema husema qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni nitangulizeni. Na ndiyo katika wasia wa wanawachuoni walikuwa wanasema, jitahidi sana kufanya amalu saliha, kiasi cha kwamba ikifika wakati wa kufa kwako, wale walokuzunguka yabkuna alaik, wanalia kwa ajili yako, wa anta tadhhak, na wewe unacheka. Kama vile ulivyokuwa unaingia katika dunia, wewe unalia, waliokuzunguka wanacheka, basi iwe ni mukhalafa, iwe kinyume chake. Wewe unatoka kwenye dunia hii unacheka na watu waliokuzunguka wanalia. Asema Mtume, ikiwa ni mwema, fa khairun tuqaddimuna, ni bora mumpeleke haraka. Wa in takusiwa dhalika, na ikiwa si mwema yule aliyekufa, pia fanyeni haraka. Fa sharrun tad'unahu an riqabikum au ala riqabikum, kwa sababu ni shari iliyoje kumweka mtu kwa muda mrefu kwenye shingo zenu, mumemweka kwenye mabega yenu, mnachelewesha au mnachelewa katika kumpeleka kwenye markazi yake ya mwisho, kwenye makazi yake ya mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lile kabri ni mambo mawili, imma ni raudhun min riyadhi aljanna, ima kaburi linaweza likawa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, au hufratun min hufari niran, au likawa kaburi la mtu ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Waliyadhu bidhalika, Allah tulinde, ajalie makaburi yetu yawe raudhun min riyadhi aljanna. Kwa hivyo katika al-Isra bil janaza ulama wametofautiana. Baadhi ya ulama walikuwa wanasema haraka inayotakiwa kumwandaa ni wakati wa kumbeba na kumpeleka. Wengine wakasema kwamba wakati haraka inayotakiwa ni katika kumfanyia tajihizi pale nyumbani na kumwandaa kiharaka haraka ukamtoa ndani ya nyumba. Lakini yote hayo hayapingani, yote yako kwenye barabara ya sawa, yote mawili yanatakiwa. Hii ni nukta ya tatu katika mambo ambayo yanatakiwa kufanywa na wale waliomzunguka yule maiti. Nukta ya nne, ulama wanasema, na hizi zote yastadilluna bidalil, wanatoa dalili, sio kwamba wanawachuoni wanasema tu kwa fikra zao. Unasema ulama, la yajuzu, haifai, an yunqala almayitun, kubebwa maiti, min baladin, kutoka kwenye mji, ila baladin akhar liyadfinu, kumpeleka kwenye mji mwingine kwa ajili ya kumzika. Haifai kumbeba maiti. Mathalan, mtu asili yake ni Kwale, amekufa Mombasa, sio katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtoa mji wa Mombasa kumpeleka kule, sio katika sunna. Mpaka Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullahu ta'ala akaleta mlango huo kwenye kitabu chake Ahkamul Janaiz, akisema ya kwamba hata yule maiti ikiwa ametoa wasia, jamanini, mimi nikifa, mimi niko upande huu, lakini nikifa nataka nikazikwe mahali fulani, asema kwamba haifai kufuatwa wasia huo. Nyasia nyingine zifuatwe ambazo zinaingiliana na sharia, yunasibu bisharia. Ama wasia wa kukhalifu sharia na kukhalifu mafunzo haifai kufuatwa. Na dalili katika hili hadithi ambayo ameipokea Jabir, na mfano hadithi hii tushasoma katika masala ya wasia hapo nyuma. Jabir ibn Abdullah kuhusu babake alipokuwa anampatia wasia, akamwambia kwamba mimi kesho naenda kwenye vita vya Uhud, na wala sijui na wala sidhani au na hakika kwamba kesho itakuwa ni siku yangu ya mwisho. Na ni kweli Abdullahi akawa ndiyo mtu wa kwanza kufa katika vita vya Uhud.
Hadithi inasema ya kwamba lamma kana yaumi Uhud, ilipofika wakati wa vita vya Uhud na waliokufa wakafa, humila qatla liyudfinu bilbaqi, wale waliouawa wote katika Waislamu watu wakawa wanawabeba na wanataka kwenda kuwazika Baqi. Na Baqi ndio kuna makaburi, ndio makaburi makubwa katika mji wa Madina. Pale wamezikwa wema na wema, mpaka baadhi ya wanawake wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wako kwenye makaburi yale. Jabir ibn Abdullah katika kusimulia hadithi hii anasema, wa ummi wa hamalati ummi abi wa khali adilain, na mama yangu akawa amekwenda kule akambeba baba yangu na mjombangu kwenye vita vya Uhud. Jabir ibn Abdullah aliwakosa wapendwa wake wawili, baba yake na mjomba wake. Na mjomba yuko kwenye daraja ya mama, sio? Mama yake akawa amekwenda kule kwenda kuchukua wale waliokufa ambao ni mume wake na kaka yake. Fahamalat ummi abi wa khali adilain, akambeba mama yangu, baba yangu na mjomba wangu adilain. Nafikiri tunaona vile ngamia anavyobeba mizigo, sio? Kunafungwa mzigo upande wa kulia na mzigo mwingine upande wa kushoto. Sasa yule mama ikawa amemfunga mumewe na vile vile amemfunga na yule kaka yake katika ngamia yule. Wakati wataka kuondoka mama yule, fanada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shukran. Acha tutumie pamoja na kwamba time zimekwisha. Fanada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akanadi mwenye kunadi yule anayenadi ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unadi ulikuwa unasemaje? Wito ulikuwa unasemaje? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya'murukum, anawaamrisha an tudfinu alqatla, muwazike wote waliokufa, fi madhajiihim, katika sehemu zao. Wale waliokufa pale kwenye kiwanja cha Uhud, kila mmoja azikwe katika sehemu yake. Basi watu kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawalazimu waifate amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wote waliokufa katika vita vya Uhud wakazikwa kule kule. Sasa ulama yastadilluna bihadha alhadith, wanaochuoni wanatoa dalili kwa hadithi hii, ikiwa wale walikuwa ni wema na wamekufa mahali pema na wamekufa kwa lengo la kutetea jambo jema ambalo ni Uislamu, wamezuiliwa wasiletwe Baqi, wabakie kule kule, watu wengine na kuwa ni aula zaidi. Kwa hivyo kulingana na hadithi hii inatuonesha wazi kwamba Muislamu mahali popote atakapokufa, hapo ndio kwao, madamu kuna Waislamu, madamu kuna watu wa kuweza kumfanyia tajhiz, kumwandaa, kuna watu wa kumwandaa, kumkafini na kumswalia, hakuna haja ya watu waanze tena kuweka mausafiri na kadha na kadha, apelekwe sehemu nyingine. Kwanza kujikalifisha katika kufanya maandalizi ya kumtoa mtu kwenda mji mwingine, kutoka mji kwenda mji mwingine, hii ni sunna ya wasiokuwa sisi. Hadhihi sunna laysa min sunani al-anbiya wa laysa min sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si katika sunna zetu. Na lau kama tutalifanya kwamba ni lazima tufanye hivyo, watu wake wako kule, kuna kadha wako kule, itakuwa tumeingia katika mantashabbaha biqaumi, twajifananisha na watu. Sasa kwanza tumekimbia sunna, kisha jambo la pili tukaingia kujifananisha na wengine wasokuwa sisi. Na umma siku zote wakijaribu kufata sunna za wengine wasokuwa sisi au kufata sunna isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio sababu miongoni mwa sababu ya umma kukatika na kuto kusonga mbele katika dawa.
Kwa hivyo naona dakika zetu zimekwisha, naktafi bihadha alqalil, utosheke na haya mambo mawili ambayo nimesema kiharaka haraka. Nimesema jambo la kwanza ni lipi? Ambalo jambo la kwanza leo ni katika jambo la tatu katika yale mambo yaliyo wajibu kufanywa na wale waliomzunguka maiti. Nataka kujua niko peke yangu ama na wenzangu. Nimesema la kwanza ni lipi ambalo ni la tatu? Naam, kumkafini. Naam, Sheikh. Naam, nimesema nukta ya tatu, atajilu litajhizihi, kufanya haraka kumwandaa yule maiti, wa ikhrajihi, na kumtoa kwenye nyumba yake, kumpeleka wapi? Kwenye makaburi. Baada bayanu mautihi, baada ya kubainisha kwamba ni kweli amekufa. La pili,
Isipoonyesha kwamba
naam, tumemsikia vizuri shekhe kwamba haifai kutolewa maiti kutoka kwenye mji kupelekwa kwenye mji mwingine, na tukastadili na hadithi ya Jabir bin Abdullah. Allah tujalie kwa haya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu.